So nazungumzia kuhusu Mtakatifu Yosefu kama kielelezo cha mfanyikazi wa karne ya 21. Saint Joseph as a model of the present day worker. Tulikuwa tunatazama renewal, kufanywa upya and commitment in our lives in the footsteps of Saint Joseph. Sifa ya Saint Joseph inayojulikana sana, ako na sifa nyingi tu utaona kwa siku hizi tisa, ana sifa nyingi sana, lakini ile sifa kubwa kabisa ambayo tunaijua wote ni Saint Joseph the Worker, Mtakatifu Yusufu kama mfanyikazi. Ndio tunaijua watu wengi, hata makanisa mengi yanaitwa Saint Joseph the Worker. Kule Juda, Nairobi, yapo majina kama hivyo, lakini ukuu wake au umaarufu wake unatokana na mambo mawili makubwa, two things. La kwanza ni kuwa yeye ni mme wa Bikira Maria, mama wa Mungu. Umaarufu wake mkubwa unatokana na jambo hilo, mme wa Bikira Maria, the chosen one, ambaye Mungu alimteua akamkingia damu ya asili, ambaye ni Masia. Yusufu kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, yeye ameteuliwa, Mungu amemchagua awe mume wake Bikira Maria. Na ukiangalia kutoka kwa kizazi cha Abrahamu kwenda mpaka Daudi ni vizazi 14, toka Daudi mpaka uhamisho ama exile ile ya Babiloni vizazi 14, toka uhamisho wa Babiloni mpaka Yesu vizazi 14. Kwa hivyo ni jambo ambalo Mungu amepangilia vizuri sana. Yusufu hakuwa bahati mbaya anaangukiwa tu, tutafute mtu awe mume wake Maria. Mungu alimteua zamani na alipanga kabisa na ikawa hivyo. So jambo la kwanza ni hilo linalofanya awe maarufu au mashuhuri na umaarufu mkubwa, mume wake Bikira Maria. Na la pili ni kuwa baba yake Yesu Kristo, baba mlezi. Those two things zinafanya Yusufu anakuwa great in an amazing way, kuwa baba wake Yesu. Imagine ungechaguliwa wewe uwe baba yake na mama yake Yesu, ungejisikia? Ah, naona smiles. Hata nyuma ya mask naona smiles ile. Sasa Yusufu ndio baba yake mlezi Yesu, na kuna umuhimu sana wa yeye kama baba. Lakini nasema sifa kubwa tunaifahamu kwa sana ni kwamba yeye ni mfanyakazi, kama vile wewe na mimi ni mfanyakazi. Kila mmoja wetu hapa ni mfanyakazi, iwe ni kazi ya nyumbani, iwe ni kazi ya kuandikwa, iwe ni biashara, iwe chochote kile, wewe ni mfanyakazi. Na Yusufu alikuwa ni mfanyakazi, alikuwa ni seremala, carpenter, a very ordinary job ambayo wengi wetu tunaifanya, na kama huifanyi unaenda kwa carpenter, una kiti nyumbani, una kitanda nyumbani, very ordinary job. Alikuwa ni carpenter, na Yesu akaja akawa ni carpenter, sababu alijifunza kwa baba yake. Ordinary job anafanya na maisha yake yanakuwa extraordinary in very simple ways, akijulisha kwamba hata mimi na wewe kwa Ukristo wetu tunaweza tukawa kama Saint Joseph in our day to day working experiences. Si kwamba utakatifu unapatikana tu wakati kanisani, wakati wa kupokea utakatifu kule nje. Utakatifu unatafutwa kwa kila njia na kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Paulo anatuambia, tuseme moja kwa Biblia, mtu yote asiyefanya kazi na asifanye nini? Hiyo ni Wathesalonike wa pili 3:10, Second Thessalonians chapter 3 verse 10. Paulo anasema tulipokuwa pamoja nanyi tulikuwa tukiwaambieni, mtu yeyote asiyefanya kazi na asile. Kazi ni nzuri, kazi si mbaya. Yesu mwenyewe anakuja, anazaliwa na mfanyikazi na anafanya kazi.
Mtu ambaye anajitoa, na ndio part of our theme ya wiki nzima. Tunafanywa wapya in our commitment, in our lives as Christians, na kwenye kazi, kwenye biashara, kama baba, kama mama, kama kijana, kama mtoto, tufanywe wapya katika maisha yetu ya kawaida, kwa maana hapo ndio Ukristo wetu utakapoonekana. Si kwamba Ukristo wetu uonekane kanisani tu, bali uonekane kwa kila hali. Yusufu alikuwa very committed kwa kazi yake, seremala. Alikuwa anapata kipato chake pale, na pia alikuwa very committed kwa mambo ya Mungu. Wakristo wengi wa karne hii wanaona kana kwamba Ukristo na pesa ni mambo mawili ambayo hayaendani. Ni kama nikiingia biashara, sura ya biashara, Ukristo sura ya Ukristo. La hasha, sura inafaa kuwa ni moja. Mungu ni mwanabiashara, au Mungu ndio muumbaji wa kila biashara. He's a creator. Aliumba vyote, fedha na dhahabu zote kwa siku 6. So rasilimali yote ni yake, wewe mwenyewe ni mali yake. So unaposema biashara, haifai kuwa biashara nje ya Mungu, bali biashara pamoja na Mungu. Sababu yeye alikuumba akasema tuzae tujaze ulimwengu na pia tutamalaki, tuimiliki, have dominion, co-creation. Tunaendeleza uumbaji wa Mwenyezi Mungu, anatumia wewe na mimi. So kazi ni part of utukufu wa Mungu na wili ya Mwenyezi Mungu. Sio ni kama kazi iko nje ya Ukristo. Inafaa kuwa Ukristo kwenye kila sehemu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa huyu Yusufu alikuwa committed kwa Mungu na pia kwa maisha ya kawaida. Kazi anafanya vizuri, anamlisha Yesu. Sikuwahi kusikia Yusufu ameenda kwa jirani, sema jamani, nisaidie chumvi kwa maana nimeshindwa kumlisha mtoto Yesu. Alimlisha vizuri, akamkuza vizuri, akamfundisha vizuri, kwenye maadili mazuri, kila kitu kizuri. Na pia akiambiwa kwenye ndoto, Maria mimba aliye naye ni kutoka kwa Roho Mtakatifu, kwa hivyo mchukue mke wako, anatii. Alikuwa mtu mtiifu, maadili mazuri. Akiambiwa sasa Herode anataka kumuua mtoto, hama na mama na mtoto wapeleke Afrika kule Misri, anatii mara moja, anasema biashara kwanza, tulia, Mungu kwanza, mapenzi yake namba 1. Anaacha biashara yake. Sijui kwa leo biashara yako na Mungu nani anakuja namba 1? Wewe mwenyewe mali ya Mungu, biashara pesa ya Mungu. Yohane 3:27, John 3:27 inasema mtu hawezi kuwa na chochote asipopewa na Mungu. You can own nothing, you have nothing kama si Mungu aliyekupa. Everything we have ni mali ya Mungu. Aliumba vyote kwa siku 7. So Yohana anatujulisha ya kwamba chochote nilicho nacho ni mali ya Mungu. Hata biashara yako na yangu ni mali ya Mungu. Kazi yako na yangu ni mali ya Mungu. Atendaye dhambi ni wa nani? Biblia inasema wa Shetani. Sasa mwenzako wewe ni wa nani wewe? Na mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Mimi na wewe ni nani? Sio dhambi. Mshahara wetu ni nini? Tunachostahili nini? Ambia jirani yako unastahili kufa tu. Tunastahili, kwa hiyo ndio mshahara wetu. Lakini jiulize kwa nini hatujafa, ndio utaelewa maana ya neema. Ingawaje tunastahili kuwa tumekufa, Mungu ametupendelea. Neema inamaanisha upendeleo usiostahili. Ametupendelea bado tunaishi. Ndio neema. Mimi mwenyewe ni mali yake, amenipendelea niishi. Kama ningekuwa nimekufa ningeendaje shuleni? Kama ningekuwa nimekufa ningeendaje kazini? Kama ningekuwa nimekufa ningepataje degree? Ndio utaelewa kila kitu nilicho nacho ni neema. Sikustahili, hatuna mastahili yote, ni neema. Yesu amejitoa sadaka ili tubadilike tuwe kama Mtakatifu Yusufu, tuweze kufuata tabia zake hata tukiwa kanisani. Tumsifu Yesu Kristo. So huyu baba yuko committed kwa upande wa Mungu na upande wa kazi, sababu anajua asiyefanya kazi na asile, na anamsikiza Mungu hata kwenye kazi yake. Sifa kubwa ya Yosefu kama mfanyikazi ni kwamba alifanya biashara yake kwa haki. He was a honest man. Hakuwa na njia ya mkato kule nje, akija nyumbani kwa Yesu na Maria na kuwa mtakatifu. Alifanya biashara yake with all honesty. Na ndio tabia moja ambayo tuige ama tuombe kwa Mtakatifu huyu Yusufu. Alikuwa very honest in his work. Sasa leo nataka tafakari utendakazi wetu tukijilinganisha na huyu Yusufu. Kwenye kazi yako ya kawaida unakuwa na honesty kiasi gani?
Kwenye kazi yako ya kawaida, kama Yesu angezaliwa kwa familia yako, angeiga nini kutoka kwako? Kama baba, kama mama, what would Jesus have borrowed? Najua wanasema dunia leo ni kwamba ni monkey see, monkey do business. Unachoona unafanya. Yesu angeona nini kwako? Angeona nini kwako kama mfanyakazi? Angeona nini kwako kama baba? Angeona nini kwako kama mama? Ndio tuanze foundation ya wiki nzima. Angeiga nini? Ndio jiulize kama ungependa Yesu akuwe na tabia kama hiyo. Sababu angeiga kwako. Aliiga mambo mengi sana kutoka kwa Yusufu. Uaminifu, mfanyakazi na bidii. Aliiga hayo yote. Hakuna mtu lazy, hakuna mtu ambaye anabadilisha mizani. Kama wewe ni mama ambaye unauza waru, unauza viazi, unafanya kipimo kilicho sawa ama kuna ujanja fulani? Na Yesu angekuja ungemfundisha. Uliona siku moja kwenye televisheni miezi miwili mitatu imepita, wale jamaa wanauza viazi kule njiani kutoka Nairobi kwenda Nakuru, mtu mmoja alisimama, kenda ya kwanza zikaporomoka, kenda ya pili zikaporomoka, kenda ya tatu zikaporomoka. Inawezekana kwa wale watu asilimia 80 walikuwa Wakristo. Kweli si kweli? So kama Yesu angezaliwa kwao kama mwanabiashara, Yesu angeiga tabia gani? Mungu anakuja kutuokoa na anajifunza wizi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa jiulize wewe, Yesu angeiga nini kwako? Kama wewe una bucheri, nasikia siku hizi bucheri, wanabucha ni wajanja, ni dunia ya ujanja, sio dunia ya hekima leo. Kuna tofauti ya hekima na ujanja, kuna tofauti ya hekima na uwerevu. Werevu ukielekea Mungu ni hekima, werevu ukielekea shetani ni ujanja. Werevu wako unaelekea pande gani? Biashara kule town kule kwetu za nyama, wale wenye buchari wanakuwa na kakamba kamefunguliwa kwenye ratili pale na kajiwe hapa chini, akiweka nyama wale anguke na kanyaga kajiwe. Sema mjuaje mjue. Pesa anazo. Yesu angeiga nini kwa ile nyumba? Yesu anafundisha kukanyaga kajiwe. Si kama mnanipata? Hicho ndio Yesu angekuwa anaiga kwenye familia hii. Kumbuka huyu Yesu anasema lolote mnalofanyia mmoja wa ndugu hawa mwanifanyia mimi. Mama, kile ambacho mtoto anajifunza kwako ni Yesu anamfanyia hivyo. It is to Christ that we are doing that. Sasa wewe jiulize kama unamfanyia Yesu sawa. Ndio ufike kule Yesu aseme, mama mwambie mimi nilikuwa CWA miaka 50, akwambia sikujui, ushangae kwa nini. Ulikuwa unamfunza Yesu tabia gani? Yeye amekuokoa, uwe na tabia kama zake, uwe unamfundisha tabia ambazo hazifai. Kwenye maisha ya kawaida. Biashara yako mimi ni mama. Tunaona Nakuru watu wanapika pombe mpaka watu wanakufa. Inawezekana na mahela mengi, biashara yako ni hiyo, umeua watu kadhaa. Yesu angejifunza nini kwako? Ndio uanze kujiuliza kama unachofanya ni sawa ama si sawa. Kama hakiendani na Yesu, hakingeapa maadili mazuri, sio vyema upatie watoto wako, kwa sababu ni Yesu unayemfanyia. Ndio maana Yesu anamwambia Paulo, kwa nini unanitesa? Hata mkizima taa tutakuja, kumbe jamaa kipofu. Tumsifu Yesu Kristo. So tunapozungumzia Mtakatifu Yusufu, ujue kwamba alikuwa ni jamaa wa haki. Jiulize, Yesu angejifunza kwako nini kama mfanyikazi wa karne ya 21? Angekufunza nini? Sijui kama ni majonzi ya damu kila siku. Kwa mfano, Yesu angezaliwa kwa familia ya mwanasiasa wa leo, sio wote wabaya, lakini jiulize in general jinsi unavyoona wanasiasa. Yesu angezaliwa kwenye familia, angejifunza nini? Baba yuko kwenye televisheni anadanganya Kenya mzima na hata macho hablink, aibu hamna, ile nafsi conscience imekufa. Na Yesu yuko pale anasema huyo ni baba, atajivunia baba kama huyo? Amekuja kumwokoa na tabia hizo. Baba ameshabatizwa, amekuwa Mkristo, alichukua Biblia akaapa akasema, na hapa ya kwamba namkataa shetani na mambo yake yote na madhambi yake yote na upumbavu wake wote. Amen. Alafu huyo baba anamfundisha kudanganya nchi nzima, uko unaangalia na hata macho ufungi. Angejifunza nini kwa nyumba ya mwanasiasa wa leo? Kuiba mali ni sawa, mbona tajirike maploti zote. Inawezekana wewe hujaiba, lakini pengine unasema ningepata nafasi, nini ungefunza Yesu? Ningepata nafasi. Sasa tulitazama utajiri tukasahau kuna uzima.
Amina. Kule nje tumefanana na watu wa dunia. Ni mimi na wewe kulea challenge kupitia Mtakatifu Yusufu, huyu ambaye sanamu yake nataka kupokea siku 3 nne zinazokuja. Nenda kupokea. Usione sanamu tu, ona zaidi ya sanamu. Sanamu ni picha inayomleta karibu. Jinsi nikitoa picha ya wangu hapo nasema ah, my wife. Si yeye, ni picha inamleta karibu kwa haraka. Ndio kazi ya sanamu. Ndio kazi ya sanamu kanisani. Kwa siku hizi tutafundishana kuhusu sanamu. Kwa maana Wakatoliki wengi wamechanganyikiwa, wakati Yusufu anatembezwa wanasema watu wanafikiri tunamwabudu. Swali ni wewe unamwabudu? Unaabudu sanamu? Sasa basi mtu atakusija kwambia unaabudu au hujaabudu. Kuabudu kuko ndani sana. It is an act of adoration, ni kitu very deep. Ni wewe mwenyewe unaamua moyoni naabudu. Mtu hawezi kuambia unaabudu kweli ya ndani ya moyo wako. Kuabudu kuko ndani sana. Nimeelezea kuhusu sanamu hizi na kuabudu in my book, one of my books, Knowledge for Revision. Na Wakristo wamechanganyikiwa. There's nothing wrong na sanamu. Mungu hakukataza sanamu. Mungu ndiye anaambia Musa, chonga sanamu ya kerubi, makerubi weka pale kwenye Ark of the Covenant, na vile ni viumbe vya mbinguni. Na ile amri ambayo ndugu zetu wanakuwa tunasema usiwe na image yoyote ya kiumbe chochote kilichoko mbinguni, duniani wala kwenye maji. Kerubi ni viumbe wa mbinguni. Mungu mwenyewe anaambia Musa, chonga sanamu ya nyoka ya shaba, inua juu watazame wakuone, kiumbe cha duniani. Kama ungechukua literally vile ndugu wetu anavyotuambia, hata ungekuwa na picha yako mwenyewe, kwa maana wewe ni kiumbe cha duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Wakatoliki tusichanganywe jamani na maneno madogo madogo. Tutafuteni elimu kama hii ambayo Baba ametuandalia, ambayo itakujenga uwe na msingi mzuri kwenye imani na kwenye Ukristo wako, kanisani, kazini, kwenye biashara na kila mahali. Mungu angezaliwa kwako leo, ile biashara unafanya ange wewe mzee uko chini ya nyumba ndogo, ile mzee unaita nyumba ndogo choo. Wewe mzee unaenda choo, Yesu anakuona, angeiga nini? Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tujiulizeni haya maswali, kwa sababu sio sanamu ije tusherekee, tuinue, tufurahi, tuwe tumemaliza. Tujiulize, Yesu analani nini kutoka kwetu? Nini kwako kama askari? Angejifunza nini kwako? Ndio swali ambalo natamani leo tujiulize, kama Yesu angezaliwa kwetu, angejifunza nini? Angejifunza ya kwamba kuua kwa ajili ya pesa ni sawa. Siku hizi kuua ni kawaida. Jamani, siongei kuhusu watu wa Mtwapa, nazungumzia kuhusu watu wa kule Nairobi. Halo, Mtwapa safi. Kule Nairobi watu wanaua kwa ajili ya hela. Angejifunza nini kwa familia kama ile? Angejifunza nini? Wanaume wengi they talk in the public kwamba ukienda nyumbani mapema wanasema unaingia nyumbani na kuku, unaenda kama kuku nyumbani. Mbona unaenda sasa unakuwa absent father. Joseph was a present father, available. He was always there. Hata anapoenda hekaluni kudedicate mtoto yupo. Wakati anaenda kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe yupo. We baba kakizaliwa kakwako huwa upo ama nangoja kwa boss? It's a boy. Joseph was always there, very present. Hakuna wakati alikosa kuwa kwenye kazi, alikuwepo daima, alikuwepo daima. Ni mimi na wewe tujiulize kama Ukristo wetu unaenda beyond kuwa kanisani. Inafaa iende beyond kuwa kanisani, sio Ukristo wa kanisani tu, bali ni Ukristo kila wakati. Kama angezaliwa kwa familia ya Mkristo wa leo, angejifunza nini Kristo? Tunaitwa Christian, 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 ni Christ. Angejifunza nini kwetu? Kwa hicho kitabu ambacho nimequote Knowledge of Revision, nakumbuka nimepeana statistics. Nasema Kenya tuko asilimia 80, 80% Christians. 80% Christians. Kila watu 180 wa Kristo. Na hiyo Kenya ambayo tuko 80% Christian, ambayo Jumapili makanisa yanajaa. Kule Cathedral misa 6 7 Jumapili, hapa kwenye 3 4 sijui ngapi, ngapi? 3 zinajaa. Kila mahali, enda Basilica misa 7 8 zinajaa. Enda madhehebu Jumapili asubuhi mpaka jioni, hata wapiki wazee lunch siku hiyo. Haleluya. Naangusha sauti yako 1000 na kanyagwa. Haleluya. Jamani, 8% Christian tunaambiwa tuko namba 3. Miaka michache research ya dunia nzima inasema namba 3 most corrupt in the world. So ni nani corrupt? Na Yesu angejifunza nini kwa Mkristo wa leo? Ndio swali ambalo nataka tubaki nalo leo. Hata tunapoenda kuingia kwa ibada ya misa, tunapoanza novena Mtakatifu Yusufu, tujiulize, mimi kama mfanyikazi angejifundisha nini kwangu? Siku moja nakumbuka tuko kule Ngong, baba askofu alikuwa nafasi ya kuzungumza na askofu na mapadri wa Ngong Diocese wote, na nikawa nauliza kuhusu Ukristo wa leo. Nikauliza mapadri waliokuwa pale, baba, naomba mniambie kwenye parokia zenu masanduku ya sadaka hamfungi na kufuli na nyororo? Wakanyamaza. Nikamwambia huko ndani kuna Alshababu. Baba askofu alicheka akamaliza. Hata baba hata ndio angalia, lakini kuna sehemu kufuli na nyororo. Hamna Alshababu. Mpaka kanisani pesa ya Mungu haiko salama. Yesu angejifunza nini? Ndio swali ambalo tunauliza siku ya leo. Tujaribu tuangalie maisha yetu tunapotazama Mtakatifu Yusufu, ili tuweze kubadilisha hali ya maisha. Wakati kanisa linafundisha kwa nagusa leo tu, baadaye tutaingia kwenye vipengele tofauti tofauti kwa hizo siku 9. Wakati kanisa linafundisha kwa mfano, family control method ni dhambi, lakini dunia inatuambia kitoto hata cha miezi 4 hakina macho, hakina masikio, si dhambi. Wewe mama Mkatoliki, Yesu angekuwa kwenye familia yako, ungemfundisha nini kuhusu hilo? Kama Bikira Maria angevaa coil, Masia wako angepatikana wapi? Kama Bikira Maria angetoa mimba, ungeokolewa na nani mama? Angejifunza nini kwako? Wewe mzee unayelazimisha mke wako lazima uvae coil, kama baba angejifunza nini kwako? Unapanga uzazi kwa mbinu za kuua. Angejifunza nini kwetu? Ukisoma Mwanzo 38, Genesis 38 kuanzia mstari wa 6 hadi 10, 12 kule, utaona kuhusu familia hii ya Yuda. Yuda alikuwa na kijana wake wa kwanza anaitwa Er. Er akaoa dada anaitwa Tamari. Er akawa muovu mbele ya Mungu, Mungu akamchukua. Biblia inasema Mungu akamuua. Yuda akamwambia mtoto wake wa pili anaitwa Onani amchukue mke wa ndugu yake amzalie watoto. Ilikubalika nyakati zile, ukifa na huna watoto, ya brother anachukua mke wako alala naye anakuzalia watoto. Lakini Biblia inatuambia kwamba huyo Onani alijua wale watoto hatakuwa wake. Kwa hivyo wakati alilala na mke wa ndugu yake alimwaga mbegu nje, na sababu hiyo Mungu akakasirika akamuua. Kwa nini Mungu alimuua? Kwa kumwaga mbegu nje. Kwa nini? Mbegu ya mwanaume ni uhai ambaye Mungu ameweka ndani ya mwanaume, likikutana na yai la mama, mtoto apatikana. So mwanaume akimwaga mbegu nje, anamwaga uhai nje. Wewe mama, siku hizi tumeenda tuko digital, tunapewa kondomu mpaka za wanawake. Unabeba zile, akimwaga unachukua ile kondomu unapeleka nje. Tofauti yako na Onani nini? Onani alikuwa analog murderer, wewe ni digital murderer. Halo, mtanipiga mawe? Niendelea ama niwachie hapo? Jamani, tusiige mambo kwa ajili watu wanafanya, tusiige mambo kwa ajili wanasiasa wanasema, tusiige mambo kwa ajili dunia inasema, tusiige mambo kwa ajili pasta fulani amesema. Yesu anajua aliwacha wapi mamlaka, tusidanganyike. Hili kanisa ni sauti ya Mungu. Aliacha ufunguo kwa Petro. Petro wa leo tuko naye, Pope Francis aliacha funguo. Hili kanisa likwambia utumiaji wa hizo gadgets zote ni dhambi. Mungu amesema na iko kwenye Biblia. Wamama hawatauliza baba, wababa, sijui kama umewahi kujua wakati unaambia mke wako avae hizo coil na hizo vitu, sijui kama umewahi kujua unamtishia nini? Kwa womb ile ya kubeba watoto wanavalishwa kachuma. Sasa ile womb ni ya kubeba watoto ama vyuma? Alo, mpo ama mmehama? Wanavaa chuma ndani ya womb. Sababu ya chuma ni nini? In case ile condom zimefail, imepita na mtoto amekuwa conceived, amepatikana, kakiingia kwenye womb, kadungwe, katoke kama damu. Murder of the highest level. Hicho ndio Yesu angekuwa anaiga kwa karne hii, na tumeifanya iwe ni kawaida.
Yako na imani yangu. From Joseph, Jesus learned honesty and hard work. In a honest way, sio njia ya kuiba, sio njia ya kubadilisha vipimo, sio njia ya hongo, sio njia ya kuiba maploti. Alifanya kazi yake kwa haki. Na wakati the call came, ondoka, peleka watoto mahali fulani, alijua kazi yake sio muhimu kuliko maisha. Kazi yake sio muhimu kuliko uzima wa milele. Aliwacha kazi akaenda kujua kwamba huyu Mungu aliyeniita atanilisha kwa njia zake, na Mungu hakuwahi kumwacha. Wewe imagine anaacha kazi yake anaenda Afrika, ameacha kazi ya useremala anaenda Afrika. Alipokuja Egypt, lazima atafute nyumba ya kupangisha, lazima apate vibarua alishe familia yake. Bado alifanya kazi akawalisha bila kuiba. Dunia leo ilikuwa tunaamini ya kwamba you cannot remain a Christian, follow Christ's ways kwa mambo ya biashara au kazi na ufaulu. That is the mentality of the world. Lakini Mungu anajua kabisa unaweza kufaulu bila kupitia njia ambayo si za haki. Katika malezi yetu ya leo, watoto wetu wanajifunza nini? Juzi nimekuwa kule custom, walikuwa na sanamu, nafikiri kutoka huko nimeshamba imejaa hapa, na nikawaambia wale watu wa custom, dunia leo tunawapatia watoto wetu intellect minus God. Tunawapatia elimu nyingi sana, lakini kama Mungu amewekwa kando, na hiyo ni hatari. Intellect, wanakuwa werevu, lakini tunanyima Mungu kiasi fulani. Na Hekima 9:6 inasema mtu yeyote yule hata awe mkamilifu kiasi gani, bila hekima ya Mungu atakuwa bure. Any person, however accomplished as you may be, without the wisdom of God you count for nothing. Haijalishi na degree ngapi, haijalishi na pesa ngapi, kama huna hekima ya Mungu useless. Tajiri pumbavu leo yachomeka asema ni mwangetone ya maji. Aliyeko Mungu kando. Je, mimi na wewe leo watoto wetu siku hizi wamesoma, wana madigrii, hakuna kazi. Ile mentality ya kufikiria creativity haipo sana, na vile kazi hakuna. Gumzo mtaani ilikuwa naambia watu wa kazi ni kwamba unakuta vijana wamekaa wanaulizana, mazee, tumesota, kusota ni kwamba tumekosa pesa na tumesoma, fanyeje? Mmoja anauliza mwingine, huyu wako ana house, baba yako ana nyumba? Ndio. Baba yako ana gari? Ndio. Baba yako ana pesa kwenye benki? Ndio. Akiondoka je, ni za nani? Intellect minus God. Hakuna fear of God. Ile hofu ya Mungu haipo. Kwa hivyo wale hata kuua si kitu. Ni mara ngapi tunaona kwenye television watoto wamechinja baba na mama na ndugu wao wote ili wabaki na mali. Inatendeka mbele ya macho yetu, kwa sababu zile tabia za watakatifu, zile ambazo kanisa la mwanzo lilikuwa linaiga, siku hizi hatuigi sana. Role model wako ni nani? Inawezekana hapo kuna wadada, role model wako ni yule akote, vijana ni yule Kristo. Who's your role model? Inawezekana ni mwanasiasa fulani. No wonder tutatuletea siasa hapo tuanze kupigana hapa kama wapumbavu. Role model wako ni nani? Unamuiga nani? Kanisa imetupatia watakatifu. Ndio maana sanamu kama ya mtakatifu inatembea. Tujifunze tabia zake ili tumuige yeye, tuige watakatifu na tabia zao. Watakatifu wengi walikufa kwa ajili ya dini, hawakuwa wapumbavu. Stefano anapigwa mawe anasema, naona mbingu zimefunguliwa. Hakuwa mpumbavu, yeye anajiambia milele yote. Kuna maisha ya muda, kuna maisha ya milele. Tutafute kuwaiga hao. Neno la Mungu halijakuja kutuhukumu, limekuja kutufinya tusiwe tuko kidogo, tuondoke from the comfort zone, sababu tumekuwa comfortable na dunia ya leo, hatuko hata kanisani. Mungu asaidie tuwe comfortable. Paulo anasema ukifikiri umesimama, chunga sana. Unaweza kufika kule, Bwana Bwana, sikujui. Kazi yako unaifanya kwa namna gani? Unaifanya kwa mbinu ambazo zinamfurahisha Mungu. Wale ambao hawana wahitaji kwenye society, unawatumikia namna gani? Kristo atasema, nalikuwa na njaa, ulikuwa na kazi na hela, hukunilisha. Nalikuwa na kiu, ulikuwa na kazi na hela, hukuninywesha.
Nalikuwa nalala mitaani, ulikuwa na kazi na hela, ukanitukana na nuka, na sisi ndio tumewazaa tukawatoa mitaani. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie, atusaidie tubadilishe mawazo, tulete mtazamo kwa njia za Mwenyezi Mungu. Tuangalie watakatifu waliishi namna gani, tuangalie Bikira Maria mama wa Mungu wa mama, a wonderful model. Tuangalie Mtakatifu Yusufu na wale wengine wote ambao wako, tuweze kuwaiga wale, ili kwenye karne hii ya 21 tuwe ni Wakristo wafanyakazi wanaoenda mbinguni. If you achieve everything else and you're not going to heaven, it's all rubbish, the Bible says. Haita make any sense. Imagine niishi kwa nyumba ya bedroom 50, niendeshe gari zote, limousine zote, nile chakula cha kifahari, alafu niende motoni milele na milele na milele na milele. Hekima gani? Mungu anisaidie, akusaidie. Yusufu hakuwa mpumbavu. Wakati anaacha biashara yake, anamlinda Masia ili aokolewe na wewe na mimi tuokolewe. Hakuwa mpumbavu. Anafanya kazi kwa bidii, awalisha kwa uaminifu. Hakuwa mpumbavu. Ibilisi ametuchanganya, ametufanya tuone mambo upside down. Nimalizie kwa kusema hivi, wakati Ibilisi anadanganya Eve, anamuuliza eti Mungu alisema usile tunda fulani. Hiyo ni hekima ya Mungu. Mungu alisema, ni kweli Mungu alisema. Anaambia ndiyo alisema, tukila mtu fulani au tukigusa atakufa. Hekima ya Mungu. Shetani anamwambia hautakufa. Sasa Mungu amesema utakufa, Shetani anasema hautakufa. Na mpaka leo hizo sauti mbili zipo. Mpaka leo hizo sauti mbili zipo. Mungu anakuambia hivi, Ibilisi anakuambia hivi. Eve akaamua kusikiliza Ibilisi, akala. Uliza jirani yako, wewe unasikiliza nani? Kwenye kazi zetu kwa mfano, Mungu anakuambia fanya kazi kwa uaminifu utaishi, na ukifanya kwa wizi utakufa. Shetani anakuambia hautakufa. Wewe ni mjanja, utajaruka, utakuwa rich mama, utakula vizuri. Ndio aliambia hivyo, akamwambia utakuwa kama Mungu, utafunguka macho. Anatumia ujanja. Na mara nyingi tunatuona ujanja wa shetani, slyness, tunaacha hekima ya Mungu. Ukiiba maploti vile watu wengine wanafanya, utakufa. Ibilisi anakuambia hautakufa, mazuri utaishi vipoa. Ukizini mama, baba, ukizini utakufa. Hautakufa, utajienjoy. Mwenzangu, utajienjoy. And that's the mentality we carry. May Saint Joseph pray for us. Saint Joseph atuombee leo, turudi kwa laini ya Mwenyezi Mungu. Ni faida gani nipate ulimwengu wote kisha nipotee? Mungu anisaidie, akusaidie. Duniani tuko miaka michache sana, tukienda sana miaka 70. Hebu anza kufanya mahesabu umebakisha ngapi? Leo hii watu wanakufa kila siku maelfu. Corona. Last year America they were dying 4,000 people every day. Today people are dying every day, tens, 20s every day in Kenya. Who told me that I'm going to be there tomorrow? Nani amekuwa sure kesho utakuwepo? Nikienda leo naenda wapi? Milele na milele na milele. Ukienda leo unaenda wapi? Yusufu hakuwa mpumbavu. Bikira Maria hakuwa mpumbavu. Watakatifu wote hawakuwa wapumbavu. Walijua kuna faida kumtumikia Mungu na kumfuata Mungu. Na faida iko kubwa sana, uzima wa milele. Mungu alikupenda sana, akamtuma mwanawe pekee akiwe sadaka, ili wewe na mimi tumwamini tusipotee kwenye ufala wa dunia hii, bali tupate uzima wa milele. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie, Mtakatifu Yusufu tuombee. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Do you wish to optimize your business performance? Data is a crude oil, analytics is a refinery. Demystify statistical data analysis Using Excel and other computer packages, gather critical information from your data, generate easy to digest descriptive executive reports, derive insights to formulate informed policies, make evidence-based and transformative decisions, further empower your executives to fortify your business through data analytics corporate training. For more information, email swyinspire@gmail.com, call or WhatsApp +254 784 572829.
Kama ungependa kuendelea kupokea mafundisho haya, fundisho la kila Jumamosi na mafundisho mengine katikati ya wiki, na sasa mafundisho yaliyo na watu au live audience, bonyeza kidude cha subscribe kwenye channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na baada ya kubonyeza kidude cha subscribe, hakikisha kwamba pia umebonyeza ile kengele ya notification, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tuonane kwa somo lijalo. Mungu anakupenda sana, akubariki na shughuli zako zote na family yako. Bye bye.